Okay, sawa Eugene, kama nilivyokuambia, tumeona makampuni, taasisi mbalimbali leo kwenye kilele cha Nane Nane, maonyesho haya wameweza kupokea tuzo. Mojawapo sisi ni miongoni mwa redio pia tuliweza kupokea tuzo, na hapa moja kwa moja niko na meneja wa kituo cha Mega FM Eugene Peter, na moja kwa moja hapa nikizungumza naye bwana meneja Amani James, tunataka kujua mpaka Mega FM kupokea tuzo hii ni jitihada gani ambazo Mega FM pengine zimeweza kuonyesha mpaka wakaonekana, mpaka tukaonekana kwenye tuzo hii hapa kwa siku ya leo kwenye kilele cha Nane Nane. Eugene Amani James, karibu sana.
Asante. Kwanza kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa hivi Mega FM redio inafanya vizuri kanda ya kaskazini, ambayo tunasema tuko vizuri. Tunashukuru kama ulivyokwisha kusema kuwa leo tumepewa tuzo na pongezi kwa redio ambayo inafanya vizuri kanda ya kaskazini. Kama ulivyokwisha kusema, sifa mojawapo wewe umeshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2022, na sisi ni mojawapo tumeshiriki siku ya leo, na tokea tarehe 1 tumeshiriki, tumetia kambi, tumeweka banda letu, tumefunga studio za kisasa, timu nzima ilikuwepo huku. Kwa hiyo ni banda mojawapo ambapo lilikuwa linafanya vizuri na limewekwa linafanya matangazo yake moja kwa moja. Na kilele tarehe 8 huwa taasisi mbalimbali zilizoshiriki maonyesho ya Nane Nane huwa wanapewa tuzo mbalimbali, na sisi mojawapo siku ya leo tumepata tuzo. Tuzo inalenga kwa mchango mkubwa taasisi yoyote ambayo iliyofanya kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu, na sisi Mega FM tulikuwa mmojawapo ambapo tokea tarehe 1 tumeanza matangazo kwa kutangaza matangazo mbalimbali, wafugaji, wakulima na watu kadhalika ambao walioshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane, na kamati ya maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane ikaona Mega FM imeweka jitihada kubwa kama kuanzia mwanzo wa ufunguzi, mgeni rasmi alipokuja kuwa na sisi tulikuwa moja ya redio ambayo inarusha matangazo live. Pia leo pia tulikuwa live kwenye peji zetu za kimitandao ya kijamii na tumekuwa watu redio ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo matangazo moja moja kama tulivyokwisha kuambia kwa tumefunga studio, kwa hiyo kuna matangazo yalikuwa yanarukia huku moja kwa moja na watangazaji pia walikuwepo, na ni redio nyingi zilishiriki, lakini sisi ni miongoni ambapo tumepewa tuzo hiyo kwa kuonekana kuwa tumefanya vizuri kwa matangazo, pia vifaa, pia timu nzima watangazaji. Kama tunavyosema kauli mbiu yetu kuwa tupo vizuri kwa kanda kaskazini. Imedhihirishwa leo na kamati ya maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka 2022 kuwa tunafaa sisi kama Mega FM kupewa tuzo hiyo na tunastahili pia na imetutia moyo pia vile vile.
BT BUSYTRAFFIC.